Sasa halmashauri ina mpango gani kuhusu kumalizia mradi huu? Kwa sababu Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika eneo ambalo linahitaji usafi wa hali ya juu ni machinjio, na pale Mheshimiwa Mstahiki Meya panachinjwa ng'ombe na zile ng'ombe zinalipa ushuru na ni mradi ambao unaingiza fedha kila siku. Lakini sasa tunakwenda mwaka huu wa tatu, mradi ule hujafanyiwa ukarabati wa kina sambamba na ujenzi wa fensi ile. Kwa hiyo ng'ombe zinazochinjwa, ukipita barabara kubwa unaona kwamba ng'ombe zinachinjwa pale, mbwa wanaingia usiku, uharibifu unafanyika mkubwa. Lakini vile vile mle ndani kuna mali za wafanyabiashara hususani ngozi na ng'ombe zinalala mle.
Zoezi ukurasa wa 49, kuendesha zoezi la kuua mbwa wanaozurura ovyo mtaani bila ya kuwa na uangalizi wa wamiliki. Swali langu, hawa mbwa wanapowaua wanakwenda kuwazika wapi? Kwa nini nimesema hivyo, Mstahiki Meya? Sisi kuwa na dampo kule isiwe tatizo kata ya Kasokola au isiwe laana kwetu. Kwa sasa inaonekana kwamba kuna harufu ambazo sio nzuri kabisa, tofauti na harufu ya jalala inayopatikana. Yawezekana wale mbwa na sio yawezekana wale mbwa wanakwenda kutupwa kwenye madampo. Naomba kuelewa wale mbwa wanakwenda kuzikwa wapi?
Mwenyekiti, ni kuhusu huduma kwenye hospitali yetu manispaa Mpanda na vituo vyake vya afya. Mimi kwanza nipongeze, ni mjumbe kama kamati ya fedha, nipongeze kwa ukarabati na ujenzi unaoendelea pale hospitali yetu ya manispaa Mpanda, ambao kimsingi ikikamilika itakuwa na muonekano mzuri na huduma itatolewa vizuri. Lakini pongezi zangu ziende zaidi kwa wenzetu wanaotoa huduma kwenye hospitali yetu. Kwa kweli hospitali kuna mabadiliko makubwa, huduma ni nzuri.
Kata ya Kasokola, lakini katika eneo la dampo kule huwa tunaizika. Sasa sijajua mwenyekiti, pengine imetokea kwa sasa hivi kwa sababu mvua zinanyesha ni nyingi katika dampo, inawezekana pia hata harufu ikawa imechangiwa pia kwa sababu ya takataka au uozo wa takataka za siku nyingi, kwa maana ya kule kwenye dampo, lakini kule huwa tunawazika. Na tumeanza kwa mara ya kwanza, nakumbuka ilikuwa ni Oktoba mwaka jana. Sasa sijajua kuanzia hapo mpaka sasa hivi harufu ipo. Alafu tukaja tena mwezi wa 11, alafu tukaja pia huu mwezi wa tatu ambapo mwishoni hapa ndo tumeua mbwa wapatao 116. Kwa hiyo inawezekana pia tutalifuatilia, lakini huwa tunawazika kwenye lile dampo la Sungamila ambao ni dampo la takataka zote kwa maana ya mji wetu zinapelekwa kule.